Movie yetu inaanza, kuna huyu jamaa anaitwa Tony ya inamuonyesha jamaa anaamka kutoka chini ya fuso. Wakati huo unatamba una geto kali kama la Mwangwea, lakini mwanetu yeye hana hata sehemu ambayo anaweza kalala, ila analala tu chini ya fuso. So baada ya kuamka, jamaa akapiga magoti kwa ajili ya kuweza kushukuru kwa Mungu wake. So akapiga magoti pale akaanza kuomba, Mungu, leo ni siku nyingine, kwanza asante kwa kunilinda usiku mzima, lakini pia leo Mungu kanitangulie, ukanipe company. Yes. Unajua Mungu ndo kila kitu kwangu, katika jina la Yesu, amina. Yes. So mwanetu baada ya kumaliza kuomba akaenda akaswaki pale, alivyoswaki kidogo akanawa miguu kidogo, baada ya kunawa miguu akatandika anapolala kibati, yani mihangaiko wanaume tunajua. Sasa hapa kuna huyu bibi, huyu bibi naye ni homeless tu, yani ni ombaomba. Tony anamuheshimu sana huyu bibi na kumpenda sana, anamchukulia kama mama yake. So alipofika hapa akaanza kusalimiana, bibi anafurahi sana akiwa anamuona Tony, na Tony anafurahi sana kumuona huyu bibi. So Tony akamwambia bibi, leo naenda kupambana, sina kitu sasa hivi asubuhi, ila Mungu atanisaidia baadaye naweza nikarudi na chochote kitu. Kwa hiyo iwe hivi. Tony baada ya kuagana na bibi basi akawa anaondoka mdogo mdogo kwenda kwenye mishe zake. Sasa hapa kuna huyu mzee. Tony anamchukulia huyu mzee kama anko wake, japo pia huyu mzee alikuwa naye ni homeless, ana makazi, ishu zake ndogo ndogo zinazozuia kipato. Alipofika hapa akawa anamsaidia huyu mzee kuweka mnyororo kwenye basikeli. Alivyoweka hapo basi wakawa anapiga story. Mzee naye ana enjoy sana akiwa anapiga story na Tony. Tony akamwambia, mzee wangu usijali, sasa hivi ni asubuhi, naenda kutafuta, nikienda huko nikipata chochote kitu nitakuletea. Huyu mzee sio kwamba ni ndugu yake, hapana, ila Tony anampenda sana na kumheshimu. Asa upande wa pili tunakutana na huyu dogo. Huyu dogo anaitwa David. Sasa Tony amefika hapa anamuuliza huyu dogo, mbona hujaenda shule leo? David anamwambia, Tony, sina hela ya daftari. Tony anamwambia, pole sana mdogo wangu. Sasa hivi naenda kupambana, ila baadaye nikirudi nitarudi na daftari mdogo wangu kwa ajili yako. Dogo akashukuru tu pale, akamwangalia Tony anavyoondoka. Sasa upande wa pili kuna hii kapo hapa, muda huu wa asubuhi kama wanapigizana kelele hivi. Huyu jamaa anaitwa Zero na huyu dada anaitwa Matrida. Huyu dada anauliza, wewe ndio ni boyfriend wangu na kuonga hela na kupatia hela, wewe ulete hesabu yoyote ile, Tutaishi hivi mpaka lini? Mimi nakupatia hela kila siku, lakini wewe ufanyii biashara, unapoteza tu, lakini kila siku unakuja kudai hela. Hatuwezi tukaishi maisha kama haya. Jamaa akawa amechukia, akamwambia kwa sababu ya vihela vyako ndio unanifanyia vitu kama hivi, basi kama vipi, ngoja mimi niondoke. Jamaa akawa anaondoka, Matrida akawa anamuita jamaa, anamuita jamaa, lakini jamaa hataki kuitika. Basi ndio ikawa hivyo. Sasa kwenye mishemishe za kila siku tunamuona Tony. Tony kazi yake ni kuosha vioo vya magari. Oya, sasa hapa leo kaparamia gari la Matrida na Matrida hataki kuoshewa. Matrida akawa anapiga kelele, we vipi? Ile anafungua tu kioo akamwagiwa maji yani. We vipi? Wewe nani anakuambia unioshee gari? Yaani watu na stress zetu mnafanya vitu. Akawa anamtukana matusi mengi jamaa. Tony akaondoka kinyonge sana yani, huko Matrida akiwa anaendelea kumtukana. So Tony baada ya kuondoka zake pale kiupole, Matrida akaondoka zake. Sasa Matrida akiwa kwenye gari akawa anasema, da, yule kijana bwana nilichomfanyia sio yani, da. Koloi ikawa inamsuta. So akaamua arudi aende kumuomba msamaha tu pale Tony. Alipofika pale akamuomba msamaha, na baada ya kumuomba msamaha akampatia na maokoto kidogo. Tony akawa anataka kukataa, lakini akamng'aniza akamshikisha yani. So baada ya kumshikisha basi Tony akachukua kwa kuanzia hapo wakafahamiana yani. Sasa jioni Tony anarudi nyumbani akiwa na furaha hatari. Mwanzo akakutana na David, akatoa daftari kwa sababu alimwahidi atamnunulia daftari, akatoa daftari akampatia. David anafurahi tu, anamwambia, Uncle Tony, you are the best. Baada ya hapo akamwaga. So alivyotoka hapo akampitia na yule mzee wake wa asubuhi aliyemsaidia kuingiza mnyororo. Wakafika pale akakaa kwenye benchi. Alivyokaa chini wakawa wanakula story mbili tatu, sinaelewa tena. Baada ya kupiga story muda fulani, Tony akatoa chakula kidogo akamwambia, Uncle, hiki ni kwa ajili yako nimekununulia. Uncle akasema Mungu akubariki sana Tony. So Tony baada ya hapo pia akatoka Akaelekea kwa yule bibi. So alipofika kwa yule bibi pale akamsalimia, akamtania tania kidogo, maana anataniana pia. So alipopiga story kidogo, Tony akaingiza mkono mfukoni akatoa chakula pia. So alivyotoa chakula akampatia bibi. Bibi akafurahi tu, ah, Tony, Mungu akubariki mjukuu wangu, umeniletea chakula jamani, asante sana Tony mjukuu wangu. So Tony akambusu bibi alafu akajikataa. Bibi akabaki anatabasamu tu yani. Aya, Tony alipofika kwake akakaa kwa ajili ya kuanza kula chakula chake. Ghafla akatokea huyu mtoto akasema shikamo. Tony akamjibu marahaba, samahani njaa inaniuma, sijala toka asubuhi, naomba chakula. Ah, Tony akasema mbona majaribu haya. So Tony alichoamua kufanya, akaamua tu achukue chakula chake kilichobakia ampatie huyu mtoto, lakini akamwambia hiki chakula kikate katikati, ule chengine sasa hivi, chengine utakula usiku, sawa eh? Mtoto akasema sawa. So baada ya hapo Tony akachukua na biskuti akamwongezea huyu mtoto ili ziweze kumsaidia pia endapo kama hiki chakula kitakapomuishia. Tony alikuwa na roho safi sana, yani yupo tayari kugawa vitu ambavyo yeye alipanga kuvitumia kwa wengine, afu yeye asibaki na kitu. Ukiangalia kwenye begi anaona hamna kitu yani. So akasema hapa leo inabidi tu nilale tu hivyo hivyo. Usiku sasa alipolala, njaa inamgonga. Kumbuka vyakula vyake vyote aligawa yani. Kwa njaa inamgonga hatari, anapinduka huku, anapinduka huku, akiangalia kwenye mfuko hamna kitu. Mwamba akasema leo hapa naweza nikafa sasa. Cha kufanya akachukua vibiskuti vilivyobakia akawa anakula tu hivyo hivyo. Sio poa. Upande wa pili kesho, Matilda sasa amekaa na huyu rafiki yake wanapiga story. Umeona? Sasa akiwa anapiga story hapa, Matilda anamwambia rafiki yake habari za yule bwana wake, kwamba bwana wake ni mtu ambaye anapenda tu kupewa hela, afanyii faida yoyote ile. Matilda akamwambia huyo bwana wako inabidi uwe naye makini. Umeona? Huyo bwana wako inabidi uwe naye makini. Huwezi ukawa na mtu kama huyo. Kama vipi wewe achana naye tu. Lakini hapa hapa Matilda akamwambia huyu rafiki yake kuhusu habari za Tony. Akasema kuna kijana nilikutana naye anaitwa Tony. Huyu kijana anaonekana na roho nzuri sana, japo mimi nilimtukana sana kwa sababu aliosha gari langu bila ruhusa yangu. Kwa hiyo nilimtukana sana, lakini nikamwomba msamaha, lakini nikimuona yule kijana anaonekana kijana tofauti sana. So kwa hapo ikaishia hivyo. Siku ya pili kwa Tony kama kawaida yake, yani akiwa kwenye mihangaiko, mara hapa Matilda akamuita leo Tony baada ya kumuona. Akamwambia mbona leo hujaja kukimbilia gari langu kwa ajili ya kuliosha? Akasema niliogopa nisije nikaosha bila ruksa ukanimwagia maji kama jana. Basi Matilda akamwambia kila siku ukiwa unaliona gari langu uwe unaosha tu. So baada ya kumpa ruksa, basi Tony akaanza dili, akaosha siku hiyo na baadaye akampatia maokoto. So Tony akiwa kijiweni kwake anahesabu yale maokoto, ghafla akatokea Matilda amebeba juice pamoja na snacks. So akampatia pale, wakawa wanakula. Sasa akiwa anakula, ghafla akatokea yule Vilo, boyfriend wa Matilda, akawa anamwambia we baby vipi? Unakaaje hapa sehemu ambayo ni chafu haina hadhi? Matilda akamwambia hapana, huyu ni rafiki yangu, nimekaa naye hapa napiga naye tu story. Hapana, wewe huwezi kukaa hapa. Wewe unakaaje hapa hii sehemu chafu? Lakini pia unawezaje kukaa na mtu kama huyu ambaye hana hata hadhi wala nini? Tony baada ya kuambiwa hivyo, Tony akawa na panic yani. Wewe tusikaneje brother, unanidharau kiasi hicho? Unanidharau vipi? Wewe unataka nini sasa? Akawa anataka kumpiga Matilda, akawa anaamlia pale, jamani basi sawa, makosa yangu mimi. Naomba tuondoke, naomba tuondoke. Kwa Matilda akamchukua boyfriend wake Zilo, wakawa wanaondoka pale. Walipofika nyumbani sasa, wakawa wanajibizana sasa, wanagombana. Hey, wewe imekuaje? Kwa unanipangia sehemu za kukaa? Kwanza mimi pale kosa langu nini? Hapana, wewe unanichiti. Mimi nakuchiti kivipi? Yule mimi nilikuwa napiga naye tu story, Wewe ni wivu wako tu. Hamna, wewe unawezaje kukaa sehemu chafu kama ile? Alafu utakasema unanicheat. Baada ya hapo Matilda akaamua arudi tu kwa Tony kwa ajili ya kumuomba msamaha kwa kile kilichotokea pale. So Tony akujali wala nini. Tony akamsamehe Matilda, na baada ya hapo Matilda akamuomba Tony waende anakokaa nyumbani kwake kwa pamoja. Tony akawa kama anajikataa hivi, maana anajua analala kwenye fuso mzee, ila baadaye akaenda naye tu yani. Lakini wakiwa njiani wakapitia kwa yule bibi. Walipopitia kwa yule bibi pale, bibi akamuuliza huyo nani? Akamwambia yeye anaitwa Matilda. Akamwambia yeye mzuri, lakini pia na leo akamletea chakula bibi pale. Basi wakapita hivi, lakini pia akapitia kwa yule babu ambaye alimwekeaga mnyororo, yule ambaye anamuita anko, akamsalimia pale Matilda. Lakini baada ya hapo babu akanamsifia, you You are so beautiful, akawa anamsifia yule binti. Lakini pia Tony akampatia babu pia chakula, basi wakijikataa. Sasa kimbembe walipofika nyumbani kwa Tony, Tony ndio anamwambia Matilda kwamba hapa mimi ndio ninakokaa. Matilda aamini, we we we, hapa ndio unakaa? Acha usiniambie bwana Tony, wewe unakaaje hapa kwenye fuso? Lakini baadaye alipokaa naye chini akamuelezea situation zote, maisha yanavyoenda, watu wote hatuwezi kukaa sawa, kuna wengine wame make in life, lakini wengine ndo kama sisi, kwa ndo hivyo hatuwezi tukaa wote sawa. Basi Matilda akamwambia basi sawa, ila usio unaongea kauli za kujionyesha kwamba tupo tofauti, au labda kuna utofauti fulani kati ya watu waliofanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa. Mimi sijisikii vizuri unavyokuwa unaongea hizo kauli afu unakuwa unaongea mbele yangu. Kwa akampatia pale biskuti wakaendelea kula. Upande wa pili sasa Matilda amekaa na besti yake, anamwambia kuhusu Tony, anamwambia nyie, yani sijaona kijana wa tofauti kama Tony. Yani huyu kijana Tony, wewe acha tu. Besti yake anamwambia yupo vipi? Anamwambia yani besti yangu wewe acha tu. Yani Tony analoa kitofauti. Yani Tony anapata kidogo, imagine iko kidogo, anashare na watu wake wa karibu wanaokaa nao. Yani Tony nimekaa naye muda mchache tu, lakini sijaona mtu kama Tony. Haya, sasa kesho boyfriend wake ambaye anaitwa Zilo yule akawa amekuja hapa. Sasa huyu Matilda akawa anaongea naye boyfriend wake. Boyfriend wake akawa anahitaji kiasi cha pesa kingine. Sasa Matilda akamwambia ni wewe Zilo, Yaani wewe ukija hapa unataka pesa, ukija hapa unataka pesa, ukija hapa unataka pesa. Unionyeshei mipango ya kibiashara, hizo pesa wewe unaenda kuzifanyia nini? Sasa iko kiasi mimi sina. Kwa hiyo Zilo akawa anamwambia unanipa au haunipi? Kama unipatii basi mahusiano yetu basi. Zilo akawa anataka kuondoka pale. Jamani Zilo, usiondoke basi. Muda huo ndo hivyo akamwambia kama unipi pesa basi mimi na wewe basi. Haya, kesho kutwa sasa baada ya kuachwa na boyfriend wake, huyu Matilda akawa amepatwa na homa ya ghafla kwa ajili ya stress na hisi. Kwa sasa akawa yupo kitandani anabulunguta tu, yani anabulunguta tu, anabulunguta, anajitahidi kushika simu atafute majina ya watu, inashindikana. Lakini bahati nzuri akashika simu akampigia rafiki yake, akamuita jina rafiki yake, akamuita. Alivyomuita rafiki yake anaitwa V, akamuita V, akadondoka kwa chini hivi. Lakini kwa sababu rafiki yake alikuwa tayari ameshapokea ile simu, alivyoingia ndo akamkuta rafiki yake. Oh my God, Matilda, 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 shida nini? Kwa baada ya kumwamsha pale ikabidi amchukue kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Sasa upande wa pili kwa Tony anaona mbona Matilda hajatokea leo? Shida nini Matilda leo, mbona hajatokea? Na ukicheki jamaa Tony alikuwa tayari ameshaanza kumzoea Matilda, si unaelewa tena, ashaanza kumzoea, ameanza kuzoeana. Kwa hiyo ikapelekea Tony kutokuwa vizuri. Sasa leo anarudi nyumbani kinyonge, mzee anamuita Tony, Tony kanuna yani. Sasa hajamuona Matilda. Si unajua tena kashamzoea Matilda, kwa hajamuona muda mrefu yani. Anapita hapa, bibi kamuona tena Tony. Anamuita Tony, Tony akajibu kinyonge sana yani. Alivyojibu tu pale, Tony akawa anajiachia yani anaondoka. Bibi akashangaa, Tony, upo salama kweli Tony? Mbona sikuelewi? Tony anaondoka yani kinyonge. Bibi anasema sijawahi kumuona Tony akiwa kwenye hali kama hii maisha yangu yote yani. Nyie kapatwa na nini Tony? Tony usiku analala usingizi hauji. Siku mbili zimepita Matilda hajamuona pale yani da. Jamaa yani hakai vizuri, si unaelewa tena. Alikuwa ameshaanza kumpenda Matilda, afu Matilda naye akawa hatokei yani. Baadaye akaamua amke aende zake tu kwa bibi, akamwamsha bibi. Alipofika pale sasa akalala mapajani mwa bibi, akawa anamuelezea kwamba siku zimepita siku mbili tatu, lakini Matilda sijamuona, sijui hata amepatwa na nini, sijui amepatwa na changamoto gani. Bibi akamwambia usijali, lazima atakuja, sawa? Usijali, Matilda lazima atakuja. Haya. Kesho yake sasa Matilda akiwa na rafiki yake V hapo hapo yupo anamlisha chakula hapo. Matilda muda huu anaendelea vizuri tu yani. Umeona anapiga story pale, anamlisha Matilda, anakula, anataniana kidogo. Umeona? Upande wa pili sasa Tony afanyi kazi.
Yaani mapenzi kweli hatari sana. Tony afanye kazi yani. Kwa hiyo kijiti akamwachia kwa jamaa yake. Jamaa yake ndo akawa anaosha magari. Jamaa yake anamuuliza, sasa Tony utakaa siku zote hizo rafiki yangu bila kufanya kazi utaishije? Tony yeye haelewi, wewe achana na mimi. Si mimi sifanye kazi, si mimi. Usifanye hivyo rafiki yangu. Hakikisha naona unafanya kazi. Mtu kama hajatokea, wewe atakuja tu siku moja utamuona. Ah bwana achana na mimi bwana. Mimi siwezi nikafanya kazi. Umeona bwana? Kwa hiyo Tony ikawa ndo hivyo kwa upande wake yani. Haya, upande wa Matilda huku sasa yupo na rafiki yake V wakiwa wanapiga story. Asa Matilda anamwambia, mimi nimekaa ndani bwana muda mrefu sana bwana. Mimi leo nataka nitoke nje nipeleke hata kwa Tony bwana nikamuone. Si unajua atakuwa na wasiwasi sana juu yangu. Ah, wewe nikupeleke kwa Tony wapi? Wewe usha miss Tony na wewe bado ni mgonjwa wewe. Kutoka kwa Tony sasa hivi itakuwa ni uongo. Wewe bado ni mgonjwa mpaka upone ndio utatoka nje. Ah bwana, mimi nataka nikamuone bwana, nipeleke bwana. Ah, na rafiki yangu wewe, yani kwa kudeka wewe. Ah, hamna, mimi sio kwamba nadeka bwana. Tony atakuwa muda mrefu sana umepita sasa hivi, so atakuwa na wasiwasi sana na hajaniona siku nyingi, kwa ningependa niende kumuona. Ah, basi nenda kajiandae sawe. Ah, sawa. Matilda akatoka mbio kujiandaa. Sasa hii hapa ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Hii movie ni ndefu kidogo, kwa hiyo kuna sehemu ya pili. Enjoy. Hii movie ni bonge la movie yani. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata sehemu ya pili tutakavyoitoa hii.